Any compromising obedience
Kila utii uliorahisishwa
is equal to disobedience.
ni kutokutii.
How it is, any delayed obedience
Ndivyo kila utii uliochelewa ni sawasawa na kutokutii.
is equal to disobedience. Mungu alikwambia fanya hivi sasa, ukahairisha kufanya alichokuelekeza, ukafanya mwakani, sio kwamba umetii, you are disobedient.
God is telling you to do something today and you postpone to do what God wants to do and you do next year. You have not obeyed. Hiyo ni kutokutii.
Kwa nini ilimlazimu Mungu kumzuia Musa asiingie nchi ya Kanaani?
Why it took God to stop Moses to land in the promised land?
Musa amewatoa wote huko mpaka walipofika.
Moses took them all the way from Egypt to the wilderness.
Moja kati ya dhambi na makosa aliyofanya Musa.
One of the flaws of Moses,
Mimi sina mashaka Musa yuko mbinguni, na naposema namna hii haimaanishi yuko jehanamu,
I don't doubt Moses is in heaven. Does not mean he's in Jehannam.
kwa sababu adhabu yake alishaipata ya kutokwenda Kanaani.
Because he received the punishment of not reaching the promised land.
Lakini moja ya kosa ambalo Musa alilifanya
But one of the flaws of Moses is to compromise obedience.
ni kurahisisha utii. Mungu alimwambia chukua fimbo yako wakusanye Israeli.
God told Moses, take your staff and gather all the people.
Maandiko yanasema toa ile fimbo wakusanye mkutano wote, wewe na Haruni na ndugu yako, ukauambie mwamba huu, sio ukaupige mwamba.
The Bible says, take your staff and don't forget that word.
Utakachotakiwa ukifanya hapa ni kufanya sawa na nilivyokuelekeza. Sijakwambia upige, nimekwambia uambie mwamba huu utoe maji. Hivyo ndivyo utakavyonywesha maji mkutano wa wanyama wao. Angalia mstari wa 9. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Hadi hapo alikuwa perfect, hana shida. Lakini tunaona mistari ya mbele, Musa akawaambia Israeli, enyi wenye kuasi, niwatolee maji hapa, akaupiga mwamba. Kwenye maelekezo tuliosoma tuliona kupiga mwamba? No. Now Mungu kwa nini analazimisha Musa asiingie Kanaani? God is against compromising obedience. Mungu yuko kinyume na utii unaorahisishwa.
God is against compromising disobedience.
Aliliachia somo Israeli nzima mpaka leo kwamba kwa kurahisisha kwenu utii nilimsababishia Musa hivi, mjifunze.
So it is a lesson. By you compromising obedience, I forced Moses like this for you to learn.
This is what I want to remember.
Ndio hicho ambacho nataka ukumbuke.
I always say and I repeat here.
Mara nyingi nasema hivyo, nasema tena.
Your disobedience is your delay.
Kutokutii kwako ni kukawia kwako.
Your disobedience
Kutokutii kwako ni kukawia kwako.
is your delay. No matter how long it will take.
Haijalishi inachukua muda gani,
But the moment you are still becoming disobedient person
pale ambapo unaendelea kuwa mtu uliyekosa utii mbele za Mungu,
to the sight of God, by living a rough life
unaishi maisha ya ovyo ovyo
and you don't care, you still delay your future and your destiny.
na hujali, hapo unachelewesha hatima yako.
Ukijua namna hii kuna vitu utajihusisha navyo.
If not like that, you won't associate with certain things.
Utajua kabisa uongo unanichelewesha.
You know that lying delays me.
Acha niacha uongo. Kuacha tu uongo umekuwa version nyingine inayolazimisha yale Mungu aliyokusudia uwe yawe.
Just stopping lying become a new version. That will force things God wants you to be to become.
Utaangalia utasema zinaa inanichelewesha.
You look and say, our fornication is delaying me.
Let me stop it.
Niache zinaa.
Kuacha kwako tu zinaa kuna kutengeneza kuwa version nyingine.
When you stop fornication, it makes you a new version.
Na hii version inalazimisha Mungu kufikisha pale anapotaka uende.
And this version forces God to take you to a destiny.
So kama wewe si mtii mkamilifu, utachelewa sana.
So if you are not obedient, you will be delayed.